B kama ni Quick Rocka unavyokatika, ngoma inaitwa Down. So hakikisha uharibu kura yako kwa kuandika majina ya msanii na vitu kama hivyo. So tuliamua kuanza show na nyimbo ya Chris Brown because leo ni siku yake ya kuzaliwa. So all the fans ambao wanamkubali sana Chris Brown, this is for you kwa sababu mwaneno amezaliwa siku ya leo. I love Chris Brown na vitu kama hivyo. So ni mwanamuziki ambaye anafanya kazi nzuri sana, alikuwa ex wake Rihanna kwa jinsi mpaka sasa hivi anajulikana kwa kitu kama hicho. So Chris Brown amezaliwa siku ya leo, anatimiza miaka 28 today. Big up to you guys kama umezaliwa siku ya leo na share birthday na Chris Brown. Mtu mwingine ambaye na share naye birthday ni Adele, ni mwanamuziki wa kike kutoka Europe, lakini anafanya kazi vizuri sana especially kwenye nyimbo yake ambayo ili break records ya Hello, ambayo ina covers nyingi sana duniani na ina viewership nyingi sana YouTube pia. Anatimiza miaka 29 leo, amemshana miaka mmoja tu na Chris Brown. Na mtu wa mwisho ni Craig David, ni mwanamuziki ambaye alikuwa anaimbaga zamani akapotea, lakini this time naona ameanza kurudi, lakini nahisi kama vile hajafanikiwa as much as zamani. Alikuwa anaimbaga ile nyimbo kama sijui nini ile We Met on Monday, Took a Date on Tuesday. Kwa wale ambao wanafahamu nyimbo za zamani, I think mtakuwa mnamfahamu kwa sura yake hiyo na nyimbo yake niliyoimba at least kidogo hivyo. So Craig David pamoja na Adele pamoja na Chris Brown wamezaliwa siku ya leo, so wamezaliwa na watu wakubwa sana, ni pop artist kutoka Marekani na pamoja na Europe. Big up to you guys.
True that. Yeah. Design kama comment zako ni muhimu sana kupitia Facebook page yetu ambayo ni www.facebook.com/eatv.tv. Tuenzetu select nambari moko and we'll be right back.
Welcome back to the building, guys. Queen of Five Selection, me. Oh my gosh, naitwa Vanilla Dama. We're gonna be with you mpaka pale mwishoni. Ni show ambayo inakimbiza kuliko show zingine zote East Africa nzima. Nazungumzia Five Select kila saa 11 mpaka saa 12 Monday to Friday. So all you have to do ni ku stay tuned, eka alama yako kwenye simu yako in case utasahau, kwa sababu it's the best show ever. So hii inahusu wale watu ambao wanapenda kufanya maamuzi ya haraka ya papo kwa hapo bila kufikiria mara mbili. Dongo letu la leo laenda kwao. Make sure unafikiria mara mbili, think twice before hujafanya decision yako ya mwisho, kwa sababu maamuzi unayofanya yanaweza ka affect mambo mengine ambayo yanaweza kuathiri wewe. So sit down, fikiria mara mbili. Kama uko tayari kufanya maamuzi, sema siko tayari, au usifanye maamuzi ya aina yoyote. So fikiria, ukishajua sasa nina uhakika na maamuzi yangu, then fanya maamuzi. Usifanye maamuzi ambayo utakuja kuyajutia mbeleni. So if you didn't know, then I think now you know, umeelewa kitu fulani siku ya leo.
True that. Yo, tunazidi kusukuma gurudumu mpaka dakika ya mwisho tutaposema bye bye, lakini right here right now tuko na mgeni pia studio ambaye atajitambulisha kwenu upate kujua ni nani na ni lipi ambalo alifanya akiwa kule kwenye maeneo yake. Yep.
Ya, naitwa Coslin, ni video vixen, pia ni mwanafunzi wa TIA, nasoma diploma 2.
Okay. Hivi unaweza kukeep up vipi sasa kuwa video vixen alafu pia na chuo? Unajua watu wakishakuona kwenye video kila mtu sasa anaanza kukutaka, kila mtu anaanza kuona wa muhimu. You know, how do you keep up?
Ya,
Mic, iweke mic fresh here.
naweza kwa sababu mara nyingi kwamba mitihani inakuwa inapangiliwa kwamba siku fulani itakuwa mitihani hivyo. Kwa hiyo yani kipindi ambacho nakuwa free nakuwa naweza kufanya videos, nikiwa busy huwa naacha, siwezi kufanya.
Sasa hiyo mitihani, fine. Mitihani inajulikana siku yake. Kusoma je?
Nasoma, huwa naandaa, nimeandaa timetable ambayo yani na siku maalum huwa nazisoma.
Na vipi sasa wale marafiki zako wa zamani ambao zamani ulikuwa zero, sasa hivi wanakuona kwenye video za wasanii, wanakutreat vipi?
Okay, true that, true that.
Ya, sasa hivi wamekuwa tofauti kwa sababu kuna muda watu walikuwa wananidharau, wengine hivyo yani, si unajua mtu kila mtu na design yake, wengine analeta nyodo nini. Ila sasa hivi at least wananipa heshima yangu.
Umeshafanya video ngapi mpaka sasa hivi?
3.
3.
Yeah.
And vipi unaonaje? Kuna pesa au is it tunafanya for fun au ni kitu ambacho kinakuja kunufaa baadaye sio sasa hivi? What's up?
Pesa ipo ila ndo hivyo, muda mwingine unakuta mtu anazingua, changamoto nyingi, sema kwa vile ndo naanza inabidi tu nikubaliane na kila kitu.
Okay, changamoto ipi ambayo ulishawahi kukutana nayo ukasema wow, at least ikakupush back kidogo ukatamani uache lakini ukasema siachi hata iweje na nini?
Unakuta msanii anakwambia njoo kwenye video yangu labda nitakupa kiasi fulani. End of the day umeshafanya videos, ukimwambia naomba pesa yangu anakwambia oh, siwezi nikakupa sijui nini, yani anakuzingua hivyo.
Video vixen wa mbele mbele South Africa wapi wengi sana wanakuwa wana management na inakuwa hawakutani na vitu kama hivyo. Je, wewe ushawahi kufikiria labda uwe na mtu ambaye anakumanage, kusimamia kazi zako, ukienda location ile inakuwa ishalipwa siku nyingi, wewe unaenda kufanya kazi tu?
Kufikiria nimeshawahi ila mpaka dakika hii bado sijapata kwa sababu ndo kwanza nimeanza na watu wengi bado hawajanijua.
Na ni video za kina nani na nani hizo video tatu?
No, okay.
Ni kazi za nani huko ndani yake?
Kuna video ya Morapa, Kiboka Mabisho, Makomando Saula na Kamikaze Nipe Mgongo.
Yep.
True that. Zote ni big videos.
Nice. Yeah.
Na ipi ambayo ulienjoy sana wakati mko location kati ya hizo video tatu?
Yeah, Harmorapa.
Ya Harmorapa. Why?
Yeah. Malipo yalikuwa mazuri, tulienjoy, tulikula nini hivyo. Na nilikuwa Zanzibar wakanitumia nauli, yani nije Dar.
Bwana uje da ili kwa ajili ya kufanya video.
Yeah.
Big up to Harmorapa.
Harmorapa ametisha kinoma.
Amemsafirisha video vixen kutoka Zanzibar kuja Dar kufanya video yake. Hatari sana.
Asa wewe unajitangazaje kama video vixen in case kwamba kuna msanii mwingine anatamani kutafuta video vixen, unajitangazaje wewe kama wewe?
Yeah, kupitia Instagram yangu najitangaza, ila most of the time nashukuru ma directors kwamba wananisupport. Yeah.
Kwamba unaachia ma context nini ikitokea video wa kucheki ya nini vitu kama hivyo.
Yeah, pia napenda kumshukuru Msafiri. Yaani ananisaidia sana kwa sababu video nyingi ya zikitokea ananicall, uko wapi nini njoo hivyo.
Traveler.
Yeah.
Okay. Ikitokea umeitwa kwenye video na director amekwambia wewe ndo main, ukafika pale mmekuja wasichana wengi sana, msanii akaamua director simtaki huyu, yule ndo hawe main yule. Itakudisappoint au itafanyaje?
Yeah, hiyo ina disappoint. Na mara kwanza nilikuwa nafanya, ila kwa sasa hivi hapana kwa kweli. Siwezi nikafanya.
Kwa sababu akikwambia na simtaki huyu awe main, unakataa kufanya tena.
Nitasingizia vyovyote hata naumwa, imradi tu nisepe, lakini siwezi kufanya.
Okay.
Yeah.
Kuna video vixen wanakuwepo kwenye videos, wanavutia kwa sura na maumbo yao, lakini mavazi yao yanakuwa yanatia hasira kwa sababu wanavaa kishamba sana. So ikikutokea let's say katika video zako ikaonekana hujavaa vizuri, utafanyaje?
Kwa vile mwanzo mgumu na ndo naanza. Kwa hiyo yani sijajua sana industry nataka nini, ila kwa sasa hivi kidogo at least nina idea, nita pull up my socks, nitaanza kufanya vile vitu ambavyo hivyo vinatakiwa.
Sasa ujui industry inataka nini, lakini tayari umeshakuwa video vixen, inakuwaje?
Kwa sasa hivi at least najua, kwa sababu mara kwanza nilikuwa sijui, yani niliingia tu hivyo kwamba napenda hivyo.
Okay, na hizi scandal kwamba ma video vixen huwa wanajirahisisha sana kwa madirector ili waweze kuonekana kwenye video za wasanii wakubwa. Ulishai kuzisikia hizo scandal?
Kusikia nimewahi, ila mimi kama mimi hapana kwa kweli.
Na
Yeah.
akitokea director akakutaka kimapenzi kwa ajili ya yeye kukuweka kwenye video.
Siwezi nikamfuatilia, yani nikamsikiliza wala nikamfuatilia, kwa sababu nikisema kwamba ni date na directors, yani nitawamaliza wote afu mwisho wa siku nitaanguka.
Tutawamaliza wote.
Kwa ina maana wewe ukikutana na director akakupenda, director, young director hivi, nice guy nini, ana shoot direct video nyingi, huwezi kumkubalia. So umempenda na yeye amekupenda.
Hapana, siwezi kumkubalia. Hapana, kwa kweli siwezi kumkubalia.
Kwa huwezi kudate na young director ni
No.
Wewe unaweza kudate na nani?
bwana wewe. Ai.
Mtu ambaye mimi nitampenda, atanipenda, hivyo nitadate naye.
Si ndio huyo young director sasa?
Yaani huyo mtu ndo anakuwa.
Yani at least ni awe mtu wa kawaida, lakini asiwe director.
Uko tayari kudate na mtu anayefahamika?
Ah, no.
Hata siku moja.
Hata siku moja, kwa sababu changamoto zake ni nyingi sana kiasi kwamba siwezi kuziafford.
Kwa wewe kwa vile unafahamika, it's okay mtu akikudate wewe.
Unaonekana unaongea.
It's okay, ila
Lakini wewe kumdate mtu ambaye anafahamika is a problem. Ha.
Hasa ngoja kwanza, wewe unadhani changamoto ni zipi? Ina maana ushai kudate na mtu anayefahamika afu ukapitia changamoto au unazisikia?
hamna, kuna watu ambao wamesha kudate na hao watu, kwa hiyo experience wanayo.
So you think he can handle you?
Okay.
Kwa sababu wewe unafahamika ujue.
No.
Tayari mpaka hapo.
Na mtu akikuhitaji kuwa kwenye video yake ajiandae na shilingi ngapi?
Inategemea na makubaliano. Mtu mwingine anakuja kishikaji hivyo tutaelewana.
Bei zako wewe. Kuna ile bei yako alafu kuna ile kuna kufanya bargaining.
No. Kwa bei siwezi nikasema, ila ndio hivyo. Akija msanii yeye kama yeye amejipanga, tutakubaliana, nitajua shilingi ngapi.
Kwa hiyo una bei. Speaking of wasanii, niambie ni msanii gani unadhani anaweza kawa rais wa Tanzania katika wasanii wote? Anazungumzia kwenye Bongo Movie, kwenye Bongo Flava na vitu kama hivyo. Yupi unadhani anafaa kuwa rais wa Tanzania? Nifungulie safe alafu na point fulani hivi amazing kwa ajili yako. Yep, jinsi ya kutambua mapungufu yako it's very easy, lakini watu wengine wanakuwaga wagumu kuelewa kwa sababu it's hard kujua kwamba una mapungufu sehemu fulani. Cha kwanza, angalia ni kitu gani huwa ukikifanya mara kwa mara huwa unafeli yani na haufanikiwi kukifanikisha. Yani kama una mapungufu sehemu fulani kwamba kitu fulani huwezi kukifanikisha, jaribu kiangalia ni kitu gani specifically. Huwezi kuwa unafeli kwenye kila kitu. Alafu kitu kingine unaambiwa pia, sikiliza ushauri wa watu ambao wanakuambia Wengine wanaweza kuambia wewe ni very emotional, yani wewe madhaifu yako ni kwamba una huruma sana. Kwa hiyo jaribu kusikiliza pia comments zao kwamba watu wengi wanakuambia wewe madhaifu yako yako wapi na vitu kama hivyo. Alafu cha mwisho, jitathmini wewe mwenyewe, yani jifanyie evaluation kwamba is it true au watu wananiongelesha kwa sababu tu wamejisikia, ama ni kweli nikiwa katika hali fulani, nikiwa na emotions nyingi au nikiwa hivi ni mapungufu yangu. So it's very easy, jaribu kujua mapungufu yako yako wapi, inakufanya mwenyewe ujiamini zaidi kwa sababu unajua mapungufu yako yako wapi na hamna mtu anaweza akatumia mapungufu yako against you. So that's it guys. Nifungie safe, alafu we'll be right back.
So, mimi nataka kujua ni msanii gani ambaye uko tayari kufanya naye video pasipokuwa na gharama yoyote ile. Yani rohoni mwako yani utafurahi sana yani.
Diamond.
Diamond, eh?
Yeah.
Ah, nice, nice, nice.
Na ni kwa nini Diamond?
Basi tunampenda hivyo.
Oh.
Thank you. Mimi nilijua utaniambia labda ikionekana huko South Africa wapi huko wanaweza kanihitaji wakasema we need that girl nini kwenye video za huku.
Oh no, no. Hamna, yani nampenda tu yeye mwenyewe. Kwa hiyo nikiwa naye nahisi nitaenjoy hivyo.
So it's all about the love.
Yeah.
Okay.
So far kwako kipi ni cha muhimu? Umaarufu ama pesa?
Ah, pesa mbele kwanza.
Pesa mbele. So let's say tukakulipa pesa sasa hivi uache kazi ya video vixen kwa sababu utakuwa maarufu, utakubali?
Unahisi kiasi gani kinakutosha yeye yani kusema kwamba uache kazi ya video vixen?
Uache kazi yako video vixen.
Kazi hela ambayo itanifanya kwamba mimi labda nitajenga maisha yangu, kwamba nitakaa nasema kwamba hapa ni kwangu, nimelipwa hii hela kwa sababu ya kitu fulani.
Kwa kama milioni 40 hivi.
Milioni mbali kama nitaweza kununua nyumba, gari, yani nitaendesha maisha
Kama vipi?
Yani hayo
yangu.
Yaani jibu unalo wewe.
utajua mwenyewe, kama kujenga utajenga, utajua mwenyewe. Sisi tunakukabidhi milioni 40 uache.
Ili usiwe maarufu, kumbuka. Uache kazi ya video vixen.
No, sidhani kama inatosha.
Shilingi ngapi labda inatosha?
Ah, no,
Sasa hiyo nyingine tutakufikiria. Ila milioni 40 tulikuwa nayo kesho hapa, sasa hivi tutaka tukupe.
So baada ya chuo tuna mpango gani?
hamna, nikimaliza chuo nitatafuta kazi hivyo.
Yeah.
Ikitokea kwamba umepata deal kubwa sana ya kuwa video vixen labda agency kubwa, lakini ni nje ya nchi, leo hii inabidi uondoke, would you leave au utaona ngoja nimalize kwanza chuo?
Inategemea ni shilingi ngapi. Kama ni hela kubwa hivyo nitaenda. Kwa sababu mpaka ikifika mwezi wa 7 namaliza chuo.
Alafu mwezi wa 7, okay.
Mwaka huu.
Kwa hiyo uweze kuvumilia tu mpaka mwezi wa 7. Ujue mwezi wa 7 ni kesho kutwa tu. Ukakatisha miaka yote kwa ajili ya kwa ajili ya sign contract kweli?
Ni aina gani ya muziki huwezi kuwa video vixen?
Ah, reggae.
Nini?
Reggae.
Reggae.
Reggae. Kwa nini nini?
Si mziki tu.
Siwezi kucheza vile wanavyocheza.
Kwani video vixen ni dancer?
No, sio dancer ila kucheza kama vile reggae, no, kwanza I'm not interested na hiyo kitu.
Okay, mbele kazi yako tu ni kupose pale tu na jamaa anaimba pale. Yaani unaweza kuwa kwenye reggae lakini uko kwenye story, labda unaingia unatoka.
Inategemea msanii ni upi, labda mkubwa na hela ambayo nitapewa hivyo.
Bwana, yule dada anapenda hela rafiki yangu. Yani it's all about the money yani.
Hela ndo kila kitu.
It's all about the money.
Ni hata hivyo Harmorapa amemfurahisha kwa sababu amemlipa hela nyingi.
It's all about the money. Ni video ipi ambayo ulichukia location wakati ukiwa hata kama ilikuboa kidogo tu katika hizo tatu?
Ni ngumu ila ni video ya Saula kwa sababu tulifanya usiku sana.
Hivi mlifanyia wapi? Location ilikuwa ni wapi?
Tabata.
Kwa hiyo wewe ni kati ya wasichana wapi? Waliokuwa wanacheza au waliokuwa na Paul, waliokuwa wanacheza?
Waliokuwa wanacheza wanako.
Ah, okay, sawa.
Okay, so kuna watu ambao tunafanyaga tunaona wanakuwa ma video vixen kwa muda, kwa mfano Amber Lulu, Lulu Diva wanakuwa kwenye video vixen kwa muda, wanakuwa ma video vixen kwa muda, then baadaye wanaingia kwenye sanaa wanaanza kuimba. Tukutarajie na wewe next time tutakuona kama msanii ama hautaweza kuingia katika hiyo tasnia kabisa?
Kitu kikubwa ambacho napenda sana ni kuigiza. Kwa hiyo nikitokea hiyo chance nitafanya hivyo.
Ikitokeaje? Yaani unasubiri chance ikufuate au unafukuzia?
No, sio kwamba nasubiri chance nifuate, ila connection still bado sina connection kubwa. Kwa hiyo nikipata connection ni kitu ambacho nitafanya.
Ni video vixen yupi unamwangalia na una admire kazi anayoifanya?
Pinky.
Pinky.
Yeah.
Okay. Na ni video vixen yupi ambaye anakukwaza sana?
Oh no.
Yani feel free.
Yupo.
Yupo video vixen ambaye anakukwaza, yani unaona sasa huyu jamani, hii nguo kweli, hii ni wigi, hii ni video ya tatu anavaa wigi hili hili.
Too much.
Hivi huyu jamani huyu kwa nini anapenda sana kubinuka binuka hivi kwenye video zote? Yani nani?
No, hapana, sina.
Hamna. Kwa wote wewe kwako fresh.
Ah, sawa.
Bwana.
Kwa sababu kila mbuzi anakuwa kwa urefu wa kamba yake.
Ukitokea, aha.
Kwa hiyo siwezi nikakaa nikasema kwamba eti kwa nini huwa anafanya hivi, kwa nini wanafanya hivi, hamna.
Sasa nakula tena, sasa nakuboa tu.
Ah.
Hamna, na ni bora, lakini huwezi jua naye anapata faida gani kutumia hiyo kazi.
Okay.
Anyway, okay, poa. Na ikitokea ukapata opportunity ya kufanya mabadiliko katika game la mavideo vixen, the industry, utafanya nini cha tofauti?
Mimi sijajua kwa kweli bado.
Hujajua eh?
Yeah.
Au hela tu. Yaani wewe kwako ni hela ikishaingia imeingia.
Huyu ni hela tu.
It's all about the money. Ha? Okay, kwa mfano serikali ikisema kuna fungu la video vixen, lakini waje na mpango mzuri sana ili tuweze kuwapa ili fungu. Do you think ni tatizo lipi yani ambao mnaweza mkarepresent ile fungu likawa la kwenu?
Sasa
Sababu nayo wenyewe mko kwenye kitengo pia cha wasanii ujue. Alafu sasa hivi video vixen imekuwa deal, yani msanii afanye video bila video vixen.
yani hapo labda mpaka tukae na wenzangu tujue tutafanya kipi hivyo.
Ni hivi hamna chama nyie kweli?
No.
Hapana, hamna.
Afu huwezi kuamini guys, tunachukiana sana. Unaweza kumkuta mtu ana jealous na wewe nini.
Location hapo.
Yani sio location, hata hivi kawaida mtu anaweza kawa rafiki yako nini, lakini ukawa umefanya kitu kingine kikubwa kuliko yale alichokifanya akakuvimbia nini hivyo.
Alafu swali moja, umefanya kazi na mtu ambaye anapenda sana kiki kwenye game la industry ya yani Harmorapa. Ya, ikitokea na ukaanza kuandikwa kwenye magazeti sasa hivi na story mbalimbali utafanyaje?
Kama ni nzuri nitafurahi, na kama ni mbaya sitapendelea.
Unajua gazeti zinauza story mbaya tu ndio sababu ndo zinapendwa na watu. So ikitokea ni mbaya.
Inategemea na ubaya gani, kwa sababu vitu vibaya mtu unakutana navyo, kwa hiyo inabidi ukabiliane navyo.
Hivi nyumbani wanasemaje? Mama, you know, baba. Walipoona video ya kwanza umehusika, video ya pili, ya tatu, inakuja ya nne pia eh?
Wamenisupport, mamangu anapenda nifanye hivyo kwa sababu toka mdogo nilikuwa naambia mama napenda kitu fulani, napenda kitu fulani, akaniambia basi sawa, haina shida.
Okay.
Ila tu kuwa makini kwa sababu matatizo ni mengi, hivyo vishawishi vipo vingi na wewe bado ni mdogo.
Mzee
Babangu no, hapana, hajajua mpaka leo.
hataki eh? Mpaka leo hajajua, mpaka sasa hivi TV inawezekana hata angalie.
Angalia TV.
Boyfriend.
No, boyfriend sina.
Bwana wewe.
Kweli nilikuwa naye ila nimeachana naye.
Lini jana au?
Lini?
No, muda kidogo.
Kabla ya interview.
Muda si mrefu.
Miezi 7 iliyopita.
Eh.
Yeah.
Kwa miezi 7 uko single tu umeka.
No, sema juzi tu hapa wakati ni miezi 7.
Yeah, I'm single.
Miezi 7 mingi ujue.
Hiyo ni mwaka jana unajua. Kwa Christmas mwaka mpya nini umekula?
Bado miezi miwili tu mtoto atoke azaliwe.
Zote nimekula mwenyewe.
Na siamini.
Alimaona miezi mingapi hapo? Hey. Tali sana.
Hapana, sikuamini.
Anyway, inabidi tuende select time hapa ili tukirudi mjengoni tuzidi kukiki na hizi kiki za town. We killing time like nobody's business. I go by the name T-Boy 360. Tuzetu kwenye short break and we'll be right back. CHEMBA. Design kama ni time ya kudiscuss ile topic ambayo tunayo mezani kwa siku ya leo. Ni msanii gani ambao uko tayari kumweka awe rais wa nchi yetu hii hapa? Yani fresh, yani kwamba huyu akiwekwa leo yani fresh tu, hamna kinachoharibika, ni fresh right now.
Tuanze hapo.
Ai, kwa msanii Mungu.
Msanii gani unahisi anaweza kuongoza nchi yetu yani? Kwa mtazamo wako yani.
Kidogo labda Sugu.
Sugu eh?
Kwa nini?
Kwanza Sugu namuona kama ni mtu ambaye anajiheshimu. Sijamsikia, yani sijasikia skendo zake za ovyo ovyo. Sijasikia. Alafu ni mtu ambaye kidogo ana mwili mwili nini.
Okay,
Yeah.
Ah, hujawahi kuzisikia eh?
sawa. Jisikia wewe.
Ila ukafanya research.
Mimi sijui yake. Haya, fresh. Wewe.
Kala Jeremiah. Alias Kala Jeremiah. Mshikaji anajielewa, anaelewa na everything about his music ni kubadilisha na kufanya Tanzania kuwa a better place for Tanzanians. So I love it. I love it. Ningemchagua mara 5,000.
Okay.
Yeah. Kwako?
Mimi sijaona rais, yaani sijaona msanii ambaye anaweza kuongoza hii nchi.
Hata Professor J.
Yaani sijaona msanii anayeweza kuongoza hii nchi kwa kweli. Design kama Uncle Mago tu anatosha. Yaani sijui, yani sijaona kwa sababu wasanii wengi mimi naona mieyusho mieyusho.
Said Wale unasema?
Ah, sijui. I don't know.
Baraka Mwishe angekuwa hai angekuwa rais.
Anyway, I don't know.
Anyway.
Design kama pia wewe unaweza ukachangia kupitia Facebook page yetu ambayo ni www.facebook.com/atv.tv, ukatuambia ni msanii gani ambaye ukiambiwa leo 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 umweke awe rais wa Tanzania ungemchagua. You know, kura yako ni maamuzi yako.
So una lipi la kuambia sasa mafans? Washajua kazi zako, wameshakutambua, you're out there, so na zile Instagram accounts kama in case ungependa kukutafuta next time.
Instagram yangu natumia Cozlyn, Cozlyn. Hiyo ndio Instagram yangu. Pia nahitaji support kutoka kwenu kwa sababu bila nyinyi siwezi kufika popote pia.
Yeah.
I think I'd have